Mpaka nitakapoleta nyumbani kwenu barua ili niweze kukuoa, tuhalalishwe. Hayo mambo yapo tu, sio ya kuweka haraka nayo. Na mwezi mtukufu utakapoisha nitaleta barua ya nyumbani kwenu ili kusudi tuweze kufunga ndoa.
Nikupeleke kwetu?
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Bosi Kapanda, Bulldog sura ya mbwa mfupa kanga. Nilifika mpaka kwa yule mtoto, lakini hauwezi kuamini, nilikuta shagala bagala ndombolo ndombolo, yani hakukuwa na mtu bosi Kapanda. Na kinachonichanganya ni kwamba nahisi kuna watu ambao wamefika eneo lile kabla ya mimi kufika bosi Kapanda.
Inawezekanika vipi? Na watu ni wakina nani? Unaweza ukajua?
Unaponiuliza watu ni wakina nani, unakuwa unakosea. Hata mimi ya watu siwajui, kama wewe hauwajui na mimi pia siwajui, lakini nafikiria kwamba inabidi tuwatafute bosi Kapanda.
Huenda watu sio watu wazuri, na inabidi wafuatiliwe mara moja.
Hiyo imeisha. Na Bulldog popote walipo, pua yangu ya mbwa ipo.
Sawa, ipo ndani.
Sawa, nitakupeleka. Tusubiri tu Ramadhani iishe.
Mbona kila ninapokuambia swala la kuja nyumbani kwenu unakuwa mgumu sana, wakati mimi nimekupeleka mpaka nyumbani kwetu, mjomba wangu unamjua, dada yangu anakujua, lakini wewe hutaki kunipeleka kwenu. Sijajua shida ni nini, au unipendi?
Nakupenda, nakupenda sana na hilo unatambua. Lakini tusubiri tu Ramadhani iishe nitakupeleka.
Sawa, kama utanipeleka nitafurahi sana. Kisa kidogo. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Bakari Nondo. Yule mzee alikuwa na meno hayo mawili, ana jino moja juu, ana jino jingine chini. Yule mzee alikuwa hali anywi maji zaidi ya kula karanga. Basi mzee yule kuna siku alitafuna karanga karibuni kilo 25. Baada ya hapo akaota mikaranga juu ya kichwa, akawa akitembea watu wanachuma karanga kwenye kichwa chake. Basi mimi nafikiri tuachane tu. Acha niwahi msikitini, lakini pia vijana wale wananisubiri niweze kuwafundisha Qur'an tukufu.
Sawa, ni jambo zuri. Kisa kidogo. Yaani angejua ya mavazi navaa kwa sababu tu nampenda. Yaani nimechoka kuvaa ya mavazi, nimechoka. Angejua kazi ninayoifanya. Angejua huko kwetu jinsi tunavyoishi. Sidhani hata kama atanikubalia, maskini ya Mungu. Yaani huyu ndakoma naye hivi hivi. Yaani ndakuwa ustazati mpaka atakaponioa. Siwezi kukubali kuachwa kirahisi hivi.
Siku ya pili leo bado sikuelewi. Bado unaendelea kuniigizia kuwa umenisahau au vipi?
Dada, mimi sio kwamba nakuigizia, ila ukweli kutoka ndani ya moyo wangu mimi sikujui, na hata hapa nilipo bado sijui ni wapi, sijui niko wapi. Mimi ninachokikumbuka nilikuwa na pikipiki ya, ilikuwa ni maeneo ya gesti, na kama kulikuwa kuna mtu ananiomba msaada, tofauti na hapo sidhani kama kuna kitu kingine nakikumbuka.
Ulikuwa guest na pikipiki. Yaani hiko ni kitu ambacho unachokikumbuka Mozi. Sasa kama umesahau, mimi nakukumbusha. Kama unajisaulisha, narudisha kumbukumbu zako. Mimi ni mkeo Maina. Unasema ulikuwa guest. Sasa utaniambia ulikuwa na nani? Bado hujasema na utasema. Ngoja nikakuchemshie maji nije kukutoa hizo bande.
Mjomba, kilichonifanya nikuite hapa, nahitaji utumie hekima na busara za kumuita mdogo wako Lau, kisha umfahamishe kwamba alichokifanya anatukosea heshima na sijakipenda.
Kafanyaje tena jamani?
Alichokifanya yeye na ni kosa kubwa sana kumleta mwanaume hapa nyumbani.
Aji? Sasa kaja na mwanaume hapa nyumbani, kakuletea wewe aje kufanya tiba, kaja na mwanaume kuja kufanya naye kitu gani? Hapo sijakuelewa vizuri mjomba.
Yeye na huyo mwanaume walipeana simu huko kwenye mambo yao ya ujana. Lakini sasa alichokikosea yeye ni kuja hapa nyumbani na kudaiana mbele ya mji wangu. Sijapendezewa nacho.
He, wewe mwanamume naye mpuuzi huyo. Hayo mambo ya Isa Kijoti, oh, kanunua simu si walipoachana kampokonya, ndo mambo kama hayo. Sasa kwa nini aje kwenye familia? Sasa sawa, sawa mjomba, nimekuelewa. Mimi nitazungumza naye. Na yule mimi sinaweza kumkanya. Situmii fimbo mimi. Maanake mwanamke ukimtumia fimbo anaweza akanyanyua kijola juu. Ukasikia oh, kaka anataka kunifanya kitu cha kipuuzi, yule nambinya umu.
Dakungu, nimetoka kumsafisha mume wangu vidonda, lakini cha ajabu anadai kuwa hanikumbuki. Sasa sijui kweli amepoteza kumbukumbu au ananiigizia, maana simuelewi mwenzio.
Mbona kali ya mwaka hivi? Kipindi mnampeleka hospitali mlimjaribu kumcheki ubongo labda?
Hapana, kwa kweli huduma hiyo hatukuwahi kumpatia. Kwanza gharama zake ni kubwa, lakini toka jana mpaka leo bado anang'ang'ania mimi nikumbuki tena, ananiita dada kabisa.
Ila kwa upande mwingine mimi naona jambo lina heri na baraka tele. Kipindi hiki cha biashara zetu na kazi zetu linatokea mtu hakukumbuki. Uone kama hapo itakuwa ni ushacheza kama pele. Cha kufanya hapo, mwache hivyo hivyo abaki hakukumbuki. Na wewe unabaki na biashara zako. Ukiondoka unafanya issue zako, ukirudi hapa kwa kakaako. Na itakuwa vizuri kwako. Anaweza akakufumania huko lakini akaona sister mambo. Wewe utakuwa mambo yako yanakuendea, maisha yanabadilika. Mwache hivyo hivyo kama alivyo. Si umenielewa?
Mpaka atanyoka. Ah, lakini kuna jambo nataka nikuombe mjomba. Nataka nimchukue dada Lau pamoja na Chagama waende kumuona mama. Mama anaumwa sana. Lazima wakamuone mama yao.
Uwapeleke kwa mama yako au kwa mama yao?
Mama yao. Sasa tumezaliwa wote tumbo moja jamani.
Hicho kitu futa. Yule ni mama yako wewe, sio mama yao. Na labda tu nikwambie kingine, endapo utawatoa hapa utawapeleka huko, uhakikishe umebeba na mabegi yao. Sitaki kuwaona hapa tena.
Ai. Mjomba Kilonga, kwa nini una roho ngumu kiasi kama hicho? Kwa nini unamchukia sana mama yangu? Mama anaumwa. Kwa nini haurudishi roho yako nyuma? Kakufanyia kosa gani wewe mpaka unamchukia mama kiasi hicho?
Muulize mama yako, kati ya mimi na yeye nani ana roho ngumu?
Dakungu, haya akija akizinduka, akipata fahamu, akirudisha kumbukumbu, sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Kwa hiyo ndugu yangu maini zipe zipe. Yaani manake hujielewi kabisa. Siku zote wanasema ng'ombe wa maskini hazai na akizaa shoga. Tena shoga yenyewe kazalia ndani kwako. Hivi unafikiri wanaume wana maana? Hapo wanaume utamnyenyekea wewe, utamkomba wewe, ngoja apone. Anakuwa jeuri. Anakuletea mke mwenzio ndani hapo unahangaika nao wewe tena unafukuzwa kama kikojozi. Utalia na jua la utosi hili ndugu yangu. Mimi ninakuomba hivyo visenti senti vyako utavipata viweke. Nitakuwekea mimi kwenye vibubu vyangu, mumeo akipona akikufukuza unanunua kwako, maisha yanaendelea. Huo ndio ushoga na huo ndio udugu. Umeomba kazi huku unalia, kazi unaipata sasa tena unalialia na mume wako. Huo ni kama ni fursa hiyo. Acha kuwa mjinga wewe, si mshamba kishumundu. Yaani umekuja da lakini uchangamke, mchangamka kwanza na ili jiji na ulikujue upo. Hapo.
Yaani Dakungu wewe haupo serious kabisa.
Ila hilo swala la hospitali kama lina kitu, mi naona kweli inabidi nipambane ili nimpeleke hospitali, nikajua kweli amepoteza fahamu au ananiigizia, lakini hela yake nyingi, sijui kama nitaweza kweli kuipata.
Haya, endelea na mume wako unayempenda na madonda yake huko ndani, sijui atapona lini. Ila tu sitaki kuja kuniomba tena msaada, sijui ni nini. Sikio la kufa lisikii dawa.
Alafu akikupa jibu utajua nini maana ya kuongea mimi hivi. Na labda tu nikwambie, kama hutoweza kuitumia hii nafasi ya kumhudumia mama yako mpaka akapona, alafu ukitaka kuchukua na hawa wapeleke huko, basi ikikubidi na wewe pia beba begi, ukienda uende moja kwa moja.
Mjomba, yani hapo ndo nyumba ya ulisi. Na wewe ndo kama kaka umeachiwa basi miliki zote hizo, lakini dada yako hata ujali wala uthamini. Sawa? Nitasema nini? Ikiwa mama mwenyewe anaumwa yuko mbali na huu mji na yeye ndo msemaji mkubwa. Ndio maana mimi kila nitaka kuongea kitu, chukua begi lako ondoka. Dada zako nitaka kufanya hivi, chukua begi lako ondoka. Sawa bana, wewe ndo umeshika mpini, mimi nimeshika makali. Kata mjomba. Ya, kata. Kata.
Dada, samahani.
Sijasikia vizuri au naota? Yaani wewe leo hii mimi wakuniita dada, wakati nishakuzoea ukiniona da kungwi mmoja tu mwenye udambu dambu wako mjini, huna baya, mtu unakufa na utamu wako. Leo unaniita dada, mbona nchuria?
Basi sawa, samahani kwa kukukwaza. Kungwe, da Kungwe, samahani dadangu. Mimi naishi humu ndani. Kuna dada mmoja ambaye amenichukua mimi nikiwa nimepata ajali sehemu. Nilivyozinduka nimejikuta nipo naye ndani, simjui na wala hata hapa nilipo sijui ni wapi, sijui ni mtaa gani, sijui ni mkoa gani. Lakini kubwa zaidi nilichotaka kujua kutoka kwako, huyo dada ambaye mimi nipo kwake, eti ni nani kwangu?
Mjinga we. Mkosefu wa nidhamu ya familia. Mjomba ameniita na akanigia malalamiko yako. Wewe umeongwa simu. Nakuuliza umeongwa simu?
Kaka, kwanza naomba samahani kwa hiki kilichotokea. Ni kweli mimi nimeongwa simu, lakini huyo mwanaume alionionga simu sio kama ndo nimezini naye. Hiyo ni mtu wangu wa muda mrefu, na chanzo cha kuja hapa nyumbani ni baada ya kumpelekea taarifa kwamba simu nimepokonywa.
Astaghfirullah radhim. Astaghfirullah radhim. Astaghfirullah radhim. Mara tatu hiyo nimetamka hapo, sawa eh? Hivi wewe mtoto wa Kiislamu tena umezaliwa katika maadili. Kaka yako Chagama Mungu amemjalia kapata ushehe kidogo. Sisi wengine tulikimbia madrasa kwa Sheikh Mlawa, lakini dini ipo. Mie nafunga. Wewe inakuwaje mwezi wa Ramadhani unaongwa kitu na unapokea? Nakuuliza, au muogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au muogopi Mungu?